Hiki ni kikao kazi cha idara ya operation, lakini lengo kubwa ya kikao hiki ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wa idara wanafahamu malengo ya idara ya mwaka 2022 2023, lakini kutathmini utendaji kazi wa mwaka wa fedha uliopita 2021/22. Lengo ni kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa yanakuwa achieved kwa 100%. Sasa huwezi ukaachieve hayo malengo bila kufanya kikao kazi kama hiki, timu nzima ikapata uelewa na nini shirika linatarajia kutoka kwao. Uzuri kikao hiki pamoja ni kikao cha idara ya uendeshaji, Operation Department, lakini kinashirikisha idara nyingine zote zilizopo TRC, ikiwemo idara ya miundombinu, idara ya usalama wa reli, idara ya biashara, idara ya HR na idara nyingine zote. Lakini lengo ni kwamba kuhakikisha hii kazi inafanyika kwa timu, kwa sababu idara ya operation ingawa yenyewe inahusika na usafirishaji, lakini inashirikiana kwa karibu sana na idara nyingine ili kuhakikisha tunafikia malengo. Mfano, huwezi ukasafirisha mizigo kama njia yako ni mbovu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba mtu wa njia amehakikisha njia iko salama, iko vizuri, pamoja na mtu wa usalama wa reli. Kwa hiyo yeye ni muhimu sana kuhakikisha kwamba idara hii inaachieve malengo. Tuna mtu wa idara ya fedha. Uendeshaji unahitaji fedha. Ili aweze kufacilitate lazima ajue malengo ya idara ya operation ni ipi na ajue atakavyoshirikiana nayo. Vile vile kuna swala la wafanyakazi kwa idara ya HR, kuna idara ya business ambayo business ndio anatafuta wateja. Lakini akishatafuta wateja, anayesafirisha ni mtu wa operation. Kwa hiyo zote idara kwa pamoja zinatakiwa ziongee lugha moja. Kwa hiyo ndio essence ya hiki kikao. Kwa hiyo wakuu wa idara nyingine pamoja nao watapata wasaa wa kutoa malengo ya idara zao kwa kushirikiana na idara hii ya operation.
Kwa sisi kama idara ya operation ambayo iko chini ya shirika la reli TRC, malengo ya mwaka wa fedha wa mwaka 22/23 ni kuhakikisha kwamba tumefikia tani 529,000 za mizigo, lakini pia ni 520,000 kwa ajili ya abiria wa masafa marefu. Lakini pia tuna commuter train ambayo kutokana na resources tulizonazo tunategemea kusafirisha abiria 4,262,000 hivi. Lakini pia kwa vile kama mnavyojua tunatekeleza mradi wa reli ya kisasa SGR ambao utakuwa umeshaanza kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha. Tunategemea kuanza na abiria wa kwenda Morogoro, ambayo katika hesabu zetu zinaashiria kwamba kutakuwa na abiria kati ya zaidi ya 200,000 na 250,000. Kwa hiyo sisi kama TRC na sisi kama idara ya uendeshaji kwa kushirikiana na idara zingine tunahakikisha kwamba kwa kutumia hizi hizi vifaa tulivyo navyo, vitendea kazi ambavyo kwa serikali iliweza kutuwezesha, lakini pia kwa kutumia miundombinu hii, pamoja na kwamba sehemu zingine kuna changamoto, ukiacha eneo ambalo limekarabatiwa la Dar es Salaam hadi Tabora na Isaka, lakini sisi kama shirika kwa kutumia resources hizi chache tunatakiwa kujipanga kwa ajili ya kutekeleza malengo ambayo tumejiwekea.